Salamu warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Naam, tukiwa tunaendelea na harakati yetu ambayo leo tunaishia hapa Kibuta, hapa Kauzeni, eh?
Kauzeni.
Kauzeni.
Tunaishia hapa Kauzeni getini, ambako kwa shekhe wetu Shekhe Maulid ambaye alituagizia hapa Almabadi Alfiqhia juzu ya kwanza, juzu ya pili kwa idadi ya 16. Alituagizia Khulasatu Nuri Yakini, Mabadi Alfiqhia juzu ya tatu, ya nne, vitabu vyote walillahi alhamdu alivyotuagizia tumemkamilishia, alhamdulillahi rabbil alamin.
Juzu ya tatu juzu.
Sheikh Maulidi, amana yako hii na zingine hizi hapa, walillahi alhamdu.
Jazakumullah. Naam.
Allah akujalie kila kheri, uendelee kuleta faida katika kijiji hichi, na wewe umebeba madrasa za kina mama, na hivi ni vitabu vya sheria, majosho na nini, tunajua mama zetu tutawasalimisha ili waweze kusalimisha watoto na jamii kwa ujumla.
Naam. Amin. Naam. Naam, inshallah.
Na kubwa zaidi tunaendelea kusisitiza amana hizi, sisi ni wajumbe ambao na tumeshirikiana hapa na ndugu zangu kuwaomba amana hiyo na tumepata alhamdulillah.
Naam. Alhamdulillah, inshallah.
Kwa hiyo kuna waliofanya hili, Mwenyezi Mungu awajalie kila kheri. Kwa sisi letu ni hilo kuja kukamilisha hili inshallah.
Alhamdulillah. Mimi natoa shukrani Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.
Amin.
Mzidi kunisaidia kama mlivyonisaidia mimi na wenzangu wengine wenye shida kama hizi. Allah awajalie mweze kwa kusaidia.
Amin, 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 amin.
Inshallah.
Inshallah. Haya, hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada, na siku yetu ya leo tunaimalizia hapa, maana ishafika magharibi na tunafutari huku leo shamba. Mashaallah, walillahi alhamdu. Allah tuwafikishe Jumapili nyingine. We mpenda kheri, isikupite Jumapili nyingine. Tunatoka hapa Kauzeni, kijiji kinachofuata nini huko?
Kibuta.
Tunaingia huko Kibuta kwenda mbele, isikupite kheri. Mashafu, juzuu, vitabu vya dini, ili amani, utulivu kwa watoto wetu, kwa familia zetu zipatikane, na haiwezi kupatikana amani pasipokuwa kushikwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye majumba. Wewe mdau ndo unayewajibika kuupeleka Uislamu mbele na kuleta akhlaki iliyokuwa bora. Tunamaliza kwa kusema wezesha mwanga wa Qur'ani vijijini, tuzinduane dunia na dini.
Inshallah.